Tuelekee mahakamani mtazamaji, ambapo ushahidi wa shahidi aliyepewa ulinzi na serikali kwenye kesi ya mauaji dhidi ya gavana wa Migori Okoth Obado uliashiria kwamba Sharon Otieno alikuwa katika hoteli ya Gracia siku aliyouawa.
Shahidi huyo ambaye ni mfanyikazi wa hoteli hiyo alimtambua Sharon kutokana na picha zilizowasilishwa mahakamani.
Taslifu ni kwenye habari kutoka Mizani ya Haki.
Kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno iliendelea leo huku shahidi Andrew Okello akihojiwa. Okello ambaye ni mfanyikazi wa hoteli ya Gracia aliambia mahakama kwamba alikuwa kazini mnamo tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 2918 wakati Sharon na kijana mmoja alipoingia humo na kuagiza mvinyo. Baadaye wanaume ambaye hakubainika aliingia na kwenda mahali walikokuwa kabla ya kulipa bili yao na kuondoka. Okello alisema kwamba aligundua baadaye kupitia taarifa kwenye runinga kwamba mwanamke huyo alikuwa ameuawa. Kesi hiyo inaendelea. Kwingineko, mfanyabiashara Moses Juma leo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 baada ya kukanusha mashtaka ya wizi wa shilingi milioni 8. Juma alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Bernard Ochoi ambapo alikanusha kuiba pesa hizo kati ya tarehe 4 na tarehe 8 mwezi uliopita. Ilidaiwa kwamba Juma na washukiwa wengine ambao hawakuwa mahakamani walipanga njama ya kupata glavu kutoka shirika la St John Ambulance wakidai walikuwa maafisa wa ununuzi kutoka wakfu wa Amref.